Uko fiti?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Irene, wewe?
Mimi naitwa Flospa.
Pleasure. Pleasure to meet you, Prosper.
Eh. Umesema unaitwa Irene?
Yeah, Irene.
Jina ya pili?
Irene Ndangwa.
Tangwa.
Ndangwa.
Dangwa.
Eh.
Eh, hiyo jina inakaa Kivietnam, lakini ni smart.
Thanks.
Eh, mi naitwa Flospa. Warembo wanapenda kuniita Golan. So Golan.
Go? Golan.
Yeah.
Okay.
So in case uni like, hiyo ndo jina. Sawa.
Okay. Sawa.
Ah. Otherwise karibu chakula.
Yeah, asante.
Ah. So niambie,
So, what do you do in life? Kwanza?
in life.
Eh.
In life sahii nashughulika na vitu mingi.
Mhm.
Bora inaweza leta pesa, mimi nachapa yote.
Like? Uh-huh. Uh-huh.
Lakini profession, mimi ni fitness consultant.
Mm. Fitness consultant. Like una deal na nini?
Ukitaka consultation vile unaweza mambo na fitness, hiyo yote.
Ah. Uh-huh.
Mimi ni ule pro.
Okay. Okay.
Kula, karibu.
Mm. Yeah, nitakula.
Na wewe?
So for me, I'm a model.
Oh, model.
Mi ni actress pia, yes.
Actress.
So but me my hustle yangu like yenye nafanya sahii, nafanyanga online marketing ya nguo second hand, yeah.
Oh, online marketing. Hiyo ku advertise kwa Facebook, Instagram, ama oh, nguo za aina gani?
Yeah, niko huko kote. Ni mtumba tu second hand, yeah.
Oh, mitumba. Oh, ex Japan, ex US, ex oh, zote.
Zote. Yeah, hizo.
Umeniambia wewe ni actress.
Yeah.
Umeact movie gani? At least nione kama nimewatch.
Movie nimeact. So far nimeact Tragic Valentine.
Valentine.
Yeah.
Hiyo nimepita jana.
Ilikuwa on 14th, yeah. So, ukitaka kuniona niko hapo. Pia nimeshoot ngoma inaitwa Bado by Kid D.
Ngoma. Oh, bado.
Hizo ni example, some of the examples nimefanya.
Oh, lakini umefanya vitu mingi.
Yeah. So nikuulize like
Uliza nikujibu.
unaweza taka dem anakaa aje, like juu uko hapa kutafuta dem obvious.
So niko hapa Perfect Match kutafuta the perfect match.
So unaweza taka dem anakaa aje?
Qualities, tuseme physical. Physical, sisi macho yetu kitu ya kwanza inaonanga ni sura. Figure. Awe na ka flat tummy, then ile pande ya nyuma si unajua tu. Hiyo tuongeleangi sana, si unajua lazima ikue.
Lakini si ujue si ndo tuko kama hatujabeba sana.
Ah. Lakini umesema wewe ni model, model hawezi nini?
Si umesema sijui nyuma akuwa amebeba sijui nini, mi sina, si ndo tumebaki, wewe utaishi single.
Na nyuma lazima ikue. Wewe hauna? Kwani wewe ni wale tunasemanga muliketi kabla Mungu amalize kazi ama kabla ikauke.
Mi sina. Si ati tuliketi. Ni ile huwezi change maumbile yako venye umeumbwa ama umejipata huko.
But kuna wenye wana change.
So tunaji appreciatingi venye si tuko.
Ah, okay.
Kwanza hii figure yetu ndo figure sasa namba 8 yenye iko, yenye ina trend, yeah.
Wait, figure 8. Healthy figure tunaita hivyo.
Sasa nikuwe na nini?
But mtu anaweza kuwa mnono na ko healthy.
Yeah, but ukose figure.
Kukosa figure nayo hiyo si ni unhealthy, lakini wewe unaweza kuwa maybe slim na uko unhealthy hiyo venye unasema.
Mi so, mi venye tu niko, mi huji appreciate nikiwa hivyo.
Ah.
Mi nikiwa niko nimebeba, nikiwa na hiyo tu figure yangu, kama sijabeba.
Oh, kwa hivyo unajipenda.
Mi venye tu niko, hivyo tu. So mi sijui sasa we unatafuta sijui mtu ako na nyuma.
Unajipenda hivyo. Nyuma muhimu, nyuma unajua at least hata ukitembea kwa njia at least watu wana appreciate, wanasema hizi vitu ni za huyu jamaa. Yenye aliangukia.
It's okay.
Ah, ah.
So, umesema unataka, yeah, dem ako na amebeba, amebeba, mrembo, sijui nini.
Rangi naona uko nayo, hiyo umeperfect. Figure, figure, figure uko fiti, juu uko na flat tummy nikicheki.
Sasa nikuulize, like, hizo zote umesema, but according to profession, unaweza taka dem ako aje, like, profession yake, ama dem ako aje, ako independent, ama akuwe tu housewife, ama kitu kama hiyo.
Profession. Oh. Oh, sasa hizo zinaitanga inner qualities.
Hizo ina qualities sasa.
Kitu ya kwanza, age yenye nimefika sahii, mimi siangalii demu wa sijui madoido madrama. Saka mtu at least ako serious na sikuwe gold digger hivyo.
Gold digger, like
Najua gold digger, mademu wengi unajua siku hizi ni magold digger.
Wacha niseme ni assumption, lakini kuna wale wachache.
Lakini unajua lazima tu kama unataka tu Dem poa, dem unaweza nini?
So unaelewa maana ya gold digger? Dem focused.
Yeah, like dem kama unataka tu dem poa, like dem ako fiti na kila kitu, ako class yake pia iko juu, unafaa kuwa pia ukwe na pesa.
Standard iko juu.
Ah, ah, ukwe pia na pesa.
Kwani sikai pesa wewe?
So unasema sijui uko na pesa, uko na pesa basi.
Asikuwe gold digger, si ndio pesa tusimisuse. Mimi niko na do, unaniona aje?
Ah, kama uko nayo utapata magold digger wengi. Hata si ati utapata, lazima utapata.
Oh, nisaidie kumisuse.
Lazima utapata magold digger, si ati utapata.
Kwa hivyo wako.
Eh, mi si gold digger.
Oh, lakini wewe si moja. Oh, wewe si gold digger.
Ah ah.
So hapo umequalify.
Pia mi natafuta tu mtu pia ako serious na life.
Mwenye anajua kitu anatafuta.
Mtu mwenye anajua kutafuta, mi nikitafuta pia yeye ajue kutafuta. Si mtu tu hivi hivi eti anakaa tu eti nimletea ama
Anakaa analetewa. Mamas wanaitangwa mamas boys.
Mama's boy. Mi si wa mama's boy.
Mamas. Yeah.
So far
So far.
sijui, so far umesema
Qualities zenye unaangalia na man, wewe buyu niambie, shuja describe.
okay, qualities mi naangalia kwa man ni like physically.
Physical kwanza.
Mi napenda watu nini, a guy who is tall.
Tall.
Yeah, a tall guy, cause mi pia niko na height. Sitaki mtu like nitakuwa namwangalia huku chini like hivi ama nikitaka kumchuma kwa huku chini
Uko na height. Mimi nakaa mfupi ama mrefu? Tall.
ama tuki so
Endelea, dark. Si mnasemanga tall, dark.
chocolate.
Oh, si dark, sio maka.
Chocolate, yeah. Chocolate ama akuwe light skin pia.
Light skin.
Yeah.
Au maslay boys.
Light skin sio slay boys. Nani amedanganya?
Wana slay wengi wao.
No.
Oh.
Akuwe light skin ama chocolate in color.
Light skin.
Akuwe kwanza God fearing, cause mi mwenyewe ni God.
God fear. Utajuaje yeye ni God fear? Oh, wewe ni God fear.
Mi mwenyewe ni God fearing, yeah. God first kwa kila kitu.
Wow. Kwa hivyo umechambua Bible ukamaliza.
So,
Mwanzo mpaka mwisho.
mwanzo mpaka mwisho.
Word ya mwisho kwa Bible inasemaje? Uji.
And God rested.
Wewe wacha zako wewe.